Yanga ina nyota na namba 7. 1, 7, 14, 21, 28. Siku nyingine nitawaambia nyota namba 7 ina mahusiano gani na klabu hii kongwe kabisa. Ni darasa pana, nataka siku moja nitatoa elimu. Lakini sisi pia tuna historia, mara nyingi tumeshinda kikombe hiki katika namba za witiri. Tumeshinda mara nyingi katika namba za witiri. Miaka fulani ya 80, yani tulikuwa tunashinda mfano 1981 tumeshinda, 83 tumeshinda, 85 tumeshinda, 87 tumeshinda, 89 tumeshinda, 91 tumeshinda. Yani uone mtiririko wetu. Kwa hiyo 2021 tutashinda, yani ni katika mtiririko tu. Na kama alivyosema Hassan, miaka 4 nyuma hatujawahi kushinda mechi ya kwanza ya ligi. Na kwa bahati nzuri au mbaya zilikuwa zinafanyika Benjamin Mkapa. 3 tumetoka sare, 1 tumepoteza. Miaka 4 hiyo hatukupata kombe. Msimu wa 2016-17 tulishinda mechi ya kwanza ya msimu ambao tukashinda kombe. 2020-21 tukushinda mechi ya kwanza ya msimu. 21-22 tumekwenda away na tumepata points 3. Ni hesabu tu. Hesabu hizi hazimaanishi kwamba ndio zinaamua, lakini zinapigwa hesabu katika kuweka sawa kumbukumbu za watu. Lakini mkumbuke tumetoka kushinda taji la ngao ya jamii ambalo miaka 4 hatukuwa nalo. Mara mwisho tumeshinda msimu wa 2016. Nadhani tuliwafunga Azam 3, si ndio?
Yeah.
Kwa miaka 5 tunakuja kuchukua kikombe ngao yetu. Bado nasisitiza, kwa kufanya hivi au kwa kusema hivi, hatuidharau timu yoyote ya Premier League. Ni kweli tumesajili wachezaji bora. Juzi nilikuwa nawaambia jamaa, ukipiga hesabu ya mchezaji mmoja mmoja, kwanza usizungumzie habari ya kiufundi ya walimu na mbinu zao, tuna wachezaji bora sana sana sana. Juzi nilikuwa nimekaa pale Kaitaba, nikawa nawaangalia wachezaji wawili. Sio kwamba wengine nilikuwa siwaangalia, lakini sema hebu leo ni focus na wachezaji wawili. Na baadaye Azam wakanisaidia hawa, wakairejea ile mechi. Nilikuwa namwangalia Yannick Bangala na mwamba wa Kiganda Aucho. Yule Yannick Bangala, ile compose yake. Kumbuka juzi alicheza central defender. Mechi iliyopita Charity Shield alicheza holding. Ile compose yake, mtu akinitafutia central defender kwenye Premier League ya Tanzania mwenye ile utulivu ule kwa mechi hizi tu bila kwenda mbali na kutumia milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe. Ni kitu tunasema hawa TFF wana bahati sana. Una ligi ina quality players ya aina ya Yannick Bangala au yule Aucho. Aucho juzi pass alizopiga ambazo zimekuwa intercepted, yaani ukihesabu vidole vyako havifiki namba 3 au namba 4. Kila anachokifanya ni kwa usahihi. Kuna mpira aliupata hivi, mimi nikajua ile anapiga, lakini ukishakuwa pass master, kuna wakati hata kupiga unakuwa unaona a akazima akaachia tena, nadhani kwa Fei Toto. Baada ya mpira kama shekhe pale ya box ile. Yaani huyu ni pass master.
Last week nilisema namfananisha na Charles Boniface Mkwasa. Tuna timu nzuri sana.